Atoke akiwa na hatua nyingine katika Kristo Yesu Bwana wetu, na tuseme amen. Karibu kae. Asante sana. Haleluya. Basi karibu tena mbele za Bwana katika hii siku ambayo Mungu wetu ametukirimia. Semina yetu ni juu ya uamsho na siku za mwisho. Uamsho na siku za mwisho, na umuhimu wa uamsho katika siku zetu za mwisho. Uamsho ni moja ya eneo la muhimu sana katika mahusiano ya mtu na Mungu. Uamsho umekuwepo kwa sababu huwa kuna kipindi cha kuchoka. Kuna kipindi ambacho watu wanakutana nacho, alafu kuna kitu kinaondoka au kinapotea kwao, na kwamba hicho kitu hakiwezi kurudi mpaka wameamshwa. Uamsho ni pamoja na kurejeshwa kwa kilichokuwepo kikaondoka. Ndio maana Biblia inasema Yohana alikuja kurejesha yote. Maana yake kuna vitu vilikuwa vimeondoka na kabla Bwana hajaja vilitakiwa viwe vimerejea. Na ndivyo ilivyo pia kwa wakati wetu. Kabla Bwana hajaja, anataka alikute kanisa lililo kamilifu. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo alisema nipate kumletea Bwana bikira safi. Kwenye kitabu cha Wakorinto ndivyo anavyosema. Bwana atakuja kulichukua kanisa lisilokuwa na mawaa wala makunyanzi. Na inahitaji maandalizi kufikia kiwango hicho. Haleluya. Na ndio maana iko tofauti ya kuwa na kiu ya kwenda mbinguni na maandalizi ya kwenda mbinguni. Wenye kiu ya kwenda mbinguni ni wengi, lakini ukikosa maandalizi kiu haikupeleki mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni maandalizi. Wale wanawali 10 wote walikuwa na kiu ya kuingia harusini, ila maandalizi yaliwakosesha watano. Watano waliokuwa na maandalizi wakaingia. Na mbinguni itakuwa ni hivyo hivyo. Wako watu ambao kwa kweli nia yao, mtazamo wao ni kwenda mbinguni, lakini upungufu wa maandalizi yao unaweza ukawagharimu kule mbele. Na ndio maana semina za aina hii ni za muhimu mara kwa mara, za kukumbusha kwa ajili ya kuamsha roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri siku zinavyokuja, Biblia inasema msiache kuonyana kwa kadri mnavyoona ile siku inakaribia, ili wasiweko wengine watakaokuwa wamejisahau. Moja ya injili ambayo sasa Roho Mungu akaipitishe ndani ya mioyo ya watumishi ni kuliweka kanisa katika mtazamo ulioko mbele wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana wana wa Mungu amekaribia kuliko kukaribia. Amekaribia kuliko kukaribia. Januari alinisemesha jambo, na juzi nikiwa naye tena akanisemesha jambo, na lote linalenga juu ya ukaribu wa kurudi kwake, na akaniambia niandalie watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini sana na nyakati tulizo nazo. Usikubali kitu chochote kipunguze mahusiano yako na Mungu. Usikubali kitu chochote. Poteza kila kitu, lakini usipoteze mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Tumeangalia kwenye kile kitabu cha Warumi, ndiko mstari tunao kwenda nao ulipo, Warumi 13, kwa wale ambao tumekuwa pamoja tangu tuanze. Ni Warumi 13 kwa wewe ulioingia kwa mara ya kwanza leo, tusikuache mbali sana. Warumi 13 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Anaongea na watu walioko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati giza linavamia kanisa, na kanisa likivamiwa na giza huwa linalala. Na matendo ya giza, tabia za mwilini huwa zinaanza kujifunua tena. Watu wanapoteza utakatifu, kwa sababu utakatifu ni kumcha Bwana. Haleluya. Kwa kadri roho inavyomtamani Mungu ndivyo unavyokaa mbali na dhambi. Ukiona mtu anacheza na dhambi, kuna kitu cha rohoni kimepungua. Biblia inasema mkitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake kuwa na hofu yake. Moja ya sifa mtu aliyeamka ana hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu. Anajitunza kwa sababu anamheshimu Mungu. Kuna mambo anajizuia kwa sababu anampenda Mungu. Saa nyingine yako kwenye uwezo wake kabisa kutenda na anaweza akatenda, lakini hatendi si kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu anampenda Bwana na anapenda kumpendeza Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Biblia iko wazi sana kwamba karibia na Bwana kurudi. Shetani atatafuta sana kulivamia kanisa na giza lake. Giza limeendelea sana, mchana umekaribia. Na anasema na muyavue matendo ya giza. Sasa unajua anazungumza na watu walioko ndani ya kanisa. Anazungumza na wapagani. Wapagani swala la kuamka kwao halipo, maana hawajawahi zaliwa licha walale. Ngoja nikwambie, mtoto ambaye hajazaliwa huwezi kusema amelala. Sinaongea na mtu mmoja. Unaweza ukasema mtoto ambaye hayuko duniani amelala. Na kiroho pia huwezi kusema mtu amelala mpaka amezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo aliyezaliwa mara ya pili ndiye anayelala. Ambaye hajawahi kuokoka hajawahi zaliwa. Kwa hiyo hana usingizi maana hayupo. Wale wanatafuta wazaliwe. Sisi tuliozaliwa ndio tunaweza tukalala, sisi tunatafuta tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamsho ni Mungu anarudisha nguvu zake ndani ya watu wake. Kwa sababu penye nguvu za Mungu pana mwamko wa kimungu. Kanisa likipoteza nguvu za Mungu linapoteza na mwamko wa rohoni kwa ajili ya Mungu. Kiwango umeatamiwa na nguvu za Mungu ndicho kiwango unasikia kuchangamka kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia kuna ngazi mbili kuu za mtu kupoa au mtu kusingizi, au za usingizi au mtu kuchoka. Kwa sababu hayo mambo matatu yote yana relate juu ya kitu kimoja. Kupoa, kusinzia, kuchoka, yote ni kitu kimoja kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo kuna ngazi kama mbili ambazo tuliangalia. Kuna mtu ambaye yuko kwenye stage ya kuzimia. Biblia inasema anayezimia wakati wa taabu nguvu zake ni nini? Ni chache. Sio kwamba hana nguvu kabisa, lakini zimepungua. Ziko kwenye kiwango ambacho hawezi kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu ambaye ana ugonjwa ndani ya mwili. Kuna ugonjwa mwingine ukimpata tu unaondoka naye, kwa sababu mwili hauna stamina ya kuhimili kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapokuwa nguvu za Mungu zimepungua ndani yake, hawezi kuhimili mambo magumu. Ni rahisi sana kumkuta analalamika na vitu ambavyo hata ukiangalia analalamika nini unaweza ukashangaa. Kuna wengine wanapita kwenye makubwa kuliko hayo na bado wana furaha katika Bwana. Kwa hiyo nikwambie, kulalamika sio juu ya pito unalopitia, ni kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako. Maana kati ya mtu aliyetakiwa amlalamikie Mungu sana alikuwa ni Ayubu. Tafuta mahali ambapo alilalamika. Yeye alisema tu jina la Bwana libarikiwe.
Unapokuwa vizuri rohoni, hakuna jaribu ambalo linaweza likakufika mahali ukamkasirikia Mungu. Unajua kuna watu wanamkasirikia Mungu mpaka wanamziria. Anasema Mungu hata kuomba siombi. Hivi uje nikuulize swali, usipoomba Mungu anaomba na watu wangapi? Yaani usipoomba ni kama unajitia hasara mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna ngazi ya kuzimia na kuna ngazi ya kufa. Elewa, mtu aliyezimia bado uhai uko ndani yake. Mtu akizimia hajafa. Lakini kuna mtu ambaye amefikia stage ya kufa. Stage ya kufa. Na namna ya kuenda hao watu wawili ni tofauti kidogo. Maana huyu ambaye angalao ni mautiuti bado kanisani anaweza akahudhuria. Japo ni wakuburuta sana miguu. Yaani mpaka ahudhurie, anaweza akahudhuria vile anataka. Maana hana kitu kinamsukuma moyoni. Unajua swala la kiroho ni swala la ndani. Sio swala la mtu ana nafasi au hana. Ni swala la ndani kukoje kwa ajili ya Bwana. Vile alivyo ndani hawezi kosa muda kwa ajili ya Bwana. Ukiniambia una muda, sio kwamba una muda, huna msukumo. Kuna watu ambao muda wao umebana sana, lakini wanamtafuta Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huwezi kuniambia huna muda wa kula, pia huwezi kukosa muda wa Mungu. Wewe njaa ikiuma, utaacha kila kitu ukale, si ni kweli? Na ile njaa ya ndani ikibana, na hivyo hivyo unaacha kila kitu unaenda kula. Kwa hiyo ukiona huna muda wa kula vya kiroho, maana yake huna njaa ya kiroho. Yaani marehemu tu hasikii njaa. Au mtu mgonjwa kabisa aliye kwenye stage mbaya, hata ukimpa chakula anasema sina hamu ya kula. Msalimie mwenzako mwambie ukiona upendi mafundisho ni mawili. Aidha unaumwa sana au haupo tena. Mgonjwa sana hawezi kula, na ambaye hayupo duniani tena hawezi kula. Lakini aliye vizuri anakula. Bwana asifiwe. Okay, jana tulianza kuona sasa kwa nini uamsho. Huko kwingine siwezi rudi sana kwa sababu ya muda. Jana tulianza kuona kwa nini uamsho ni wa muhimu kwa nyakati zetu za mwisho. Na uamsho ni kurejeshwa kwa pendo la Mungu kwa watu wake. Kuna saa pendo la Mungu linaondoka na linahitaji kurejea. Ndio maana nimekwambia uamsho na marejesho huwa vinaenda pamoja. Uamsho ni kurejeshwa kwa vitu vilivyokuwepo vikaondoka. Ni kurejeshwa kwa baadhi ya vitu vilivyokuwepo vikaondoka. Na moja ya kitu ambacho huondoka wakati watu wamelala ni upendo wa kweli wa kimungu. Kuna upendo ambao wanaita upendo wa agape. Ule ni upendo wa kiungu. Ni upendo ambao mwanadamu hawezi kuwa nao mpaka Mungu amempa. Na ule ndio upendo wa kweli unaoweza kumfanya mtu amuishie Mungu kwa viwango vya kuridhisha mbele za Bwana. Upendo wa kawaida hauwezi kufikisha kwenye kiwango cha kutembea na Mungu, isipokuwa Mungu amemimina pendo lake ndani yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho kitaleta shida kwenye nyakati za mwisho ni upendo kushuka viwango vyake. Ni upendo kushuka viwango vyake. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, wacha turudie kwa muktasari, maana mwalimu hawezi kuacha mwanafunzi nyuma. Angalau nikirudia kwa muktasari wote tunakuwa na picha ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 12 na Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku za mwisho, moja ya kitu kitakachopata shida ni upendo wa wengi kupoa.
Na Biblia inasema upendo ni ukamilifu wa sheria, na upendo ni utimilifu wa sheria, na ndicho kifungo cha ukamilifu. Kwa hiyo ni kama upendo ukiondoka, sehemu kubwa ya ukamilifu wa kiroho umeondoka ndani ya mtu. Mathayo anasema 24:12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Chochote kinachopoa kina uwezo wa kupata moto. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema kitu kimepoa mpaka kiwe kilishawahi kupata nini? Kupata moto. Kwa hiyo upendo ndani yake una moto. Upendo ndani yake una moto. Na kuna mahali unafika ule moto unaondoka. Ule moto ukiondoka, mahusiano usuasua. Ukiona watu wawili mahusiano yanasuasua, kiwango cha moto wa kupendana kimeondoka. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie unampata mtumishi vizuri pale. Msalimie jirani yako, mwambie upendo una moto wake. Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, sura ya 8 mstari wa 6, anazungumza juu ya upendo kupoa. Maana yake upendo ni una moto wake, una joto lake. Lile joto likipungua, mahusiano huwa yanapungua, na mahusiano yakipungua, mawasiliano huwa yanapungua. Na leo nitaenda kuzungumzia juu ya mawasiliano. Huwezi wasiliana na mtu zaidi ya kiwango unampenda huyo mtu. Ukitaka kujua una umoto kiasi gani na mtu, angalia kiwango chake cha kuwasiliana. Kwa sababu mawasiliano ni hali ya kumtaka huyo mtu moyoni. Wao wanatumia neno kumisi. Nimekumisi. Kuna watu wamisi Mungu. Salimia wenzako mwambie unamisi Mungu kiasi gani? Maana tuko kwenye upendo wa Mungu bado. Upendo wa wanadamu tutauzungumzia huko mbele. Haleluya. Si niko na mtu mmoja hapa ndani eh? Anasema nitie kama muhuri moyoni mwako. Hiki kitabu kinazungumza mambo ya ndoa, lakini sana nataka tu nizungumzie hilo ili uweze kupata upendo ni nini. Upendo ndani yake una moto wa ajabu. Anasema nitie kama muhuri moyoni mwako na kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Sema upendo una nguvu kama mauti. Angalia, na wivu ni mkali kama ahera, mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yao. Yao maana yake Mungu. Upendo wa Mungu una miali, miali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwako wake ni kama mwako wa moto, una miali ya Yao. Kwa hiyo upendo unawaka kama moto, kama moto. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema utakuwa umepoa kwa sababu ndani yake una moto. Kama upendo usingekuwa na moto, huwezi kusema umepoa. Na ule moto ndio huo unavuta mahusiano, ndio unaleta hawa watu wawili karibu. Ukiona hamwezi kuambatana tena, nyie ni wale wale, lakini kuna kitu huko ndani kimetokea. Kwa kadri moto unavyozima ndani, distance hutokea kati ya mtu na mtu. Na kama ni moto kwa ajili ya Mungu, distance kati ya mtu na Mungu inaanza kuwepo. Inaanza kuwepo. Umbali wa mtu na Mungu Ni kiwango cha moto kuzima ndani ya mtu. Na ukaribu wa mtu na Mungu ni kiwango cha moto wa upendo ulioko ndani yake kwa ajili ya Mungu. Kazi ya moto wa upendo ni kumvuta mtu karibu na yule ampendaye. Kuna mtu ninaongea naye. Ngoja nikwambie, yule mtu ambaye unampenda sana, uko karibu naye sana, na huwa linatumika neno ambalo linaleta ukaribu, linaitwa ni rafiki yangu. Rafiki ni mtu wa karibu kuliko watu wengine. Wote ni watu wako na wote inawezekana mna mahusiano, lakini kuna mtu ambaye mahusiano yameiva sana kuliko wengine. Na hata kama una marafiki 10, kuna ambaye ni the best. Kuna mahali umemtumbukiza huyo, hajawahi tumbukia mwingine hapo. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na wote alikuwa anawapenda. Kuna mmoja alitumbukia mahali mpaka wote wakajua kwamba huyu ndo ametumbukia pale penyewe. Alikuwa anaitwa Yohana. Alikuwa anaitwa mwanafunzi wa kifuani mwa Yesu. Hata saa nyingine wakiona kitu wanataka kumuuliza Yesu, wanamnong'oneza yule wa kifuani, wanamwambia hebu muulize ni nani atakayemsaliti. Sinaongea na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambie, kwenye moyo wa mwanadamu kuna sehemu ya mmoja tu kutawala. Kama ni mwanadamu, ngoja nikwambie ukweli. Kuna sehemu ya mmoja tu kutawala. Na kwenye moyo wa mwanadamu kuna sehemu ya Mungu mmoja tu kutawala. Huku duniani kuna sehemu ya mtu mmoja tu. Mtu ni mmoja tu. Na kwenye upande wa Mungu kuna sehemu ya Mungu mmoja tu. Ndio maana huwezi tumikia miungu miwili. Na huku duniani huwezi kuwa na watu wawili na wote ukawatumbukiza mahali panapostahili. Huwa anatumbukiaga hapo mmoja tu. Sasa unaweza ukajua ni nani huwa anatumbukiaga hapo. Aidha ni mume au ni mke. Kuna mahali ambapo huyo mtu huwa anatumbukia, wengine hawawezi fika hapo. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana ukitaka ugomvi, gusa mke wa mtu. Na ukitaka kujua mtu yukoje, gusa mume wake. Kwa sababu huyo mtu hakaagi mahali pa kawaida. Anakaa kwenye kile chumba cha mwisho. Na kuna chumba kingine kinaitwa chumba ndani ya chumba ya chumba, kile kinakaaga Mungu. Hapo ndipo Mungu anakaaga. Hapo sasa Mungu akiingia hapo, hata kama umeoa bado hakuna wa kujaza ile nafasi ya Mungu. Hata kama una mke una mume, bado Mungu anakuwa ndiye juu ya yote sasa. Ndio juu ya yote sasa. Ndio juu ya yote sasa. Na ndio maana ukimtumbukiza mume mahali pa Mungu au ukamtumbukiza mke mahali pa Mungu, unawachonganisha. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu. Akiingia mahali anataka yeye ndiye awe yeye na wengine wote wafuate. Sasa kuna wengine wao wanatumbukiza mtu pale, wewe huyo mtu unamgombanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kisiweko badala ya Mungu. Chochote kinachokaa badala ya Mungu, Mungu atagombana nacho. Kama ana wivu na wewe atakishughulikia. Nimeongea na mtu mmoja. Sema upendo una moto wake. Sema una joto lake. Sasa ule moto ndio utoa kitu kinaitwa msukumo. Ndio utoa kitu kinachoitwa kiu. Ndio utoa kitu kinachoitwa shauku, matamanio makuu kwa ajili ya hicho. Ule moto ukizima, hata kama kile kitu kiko hapo, wala una shida nacho. Sio nikwambie, ukishashiba, hata kama chakula kimejaa mezani, mabuffet yamefurika hivi, una shida na hicho chakula tena? Ukishakunywa maji ukafikisha mahali pake, maji hata kama katoni na katoni ziko hapo, una shida nazo tena? Ndivyo kiu au moto ukizima ndani yako, Huwezi mtafuta Mungu zaidi ya kiwango cha moto wa Mungu ulioko ndani yako. Hata ukisikia Mungu yuko pale, huwezi mfuata. Kwa sababu kinachokufanya kumfuate Mungu sio kwa sababu Mungu umesikia yuko mahali, ni kwa sababu ya moto ulioko ndani kwa ajili yake. Ule moto ukiwa ndani yako, hata kama utasikia Mungu yuko kilomita ngapi, utasafiri hata kama ni kwa miguu, uende. Ndio maana uamsho ni wa muhimu sana, ili watu wakae kwenye standard ya kiroho. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mpendwa, mtu aliyeamka, usimwambie kitu juu ya Mungu, hakuelewi. Hakuelewi. Na wale walioamka sana huwa wanahitaji pia angalau roho wa Mungu aweke na ile hekima ya kimungu. Maana saa nyingine unaweza ukapitiliza. Si unajua Mungu aliweka kiasi, chochote kinachoruka kiasi kinaleta shida. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie unahitaji kuwa na moto wa Mungu. Na leo Mungu akawashe hilo tanuru ndani yako. Yaani usio moto wa kawaida, liwe lile tanuru la kina Shadrach, Meshach na Abednego lililotiwa moto mara 7 kuliko kawaida yake. Ili kiasi ambacho yani hata kama umelala bado moyoni unaongea na Mungu, unatembea unaongea na Mungu. Moto ni mkali kiasi ambacho yani saa zote akili yako ni Mungu, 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 Mungu. Unajua kuna mtu anamkumbuka Mungu baada ya masaa 12. Mtu unayempenda sana haami kichwani. Hivi sinaongea na mtu mmoja. Lazima tufike mahali tuwe addicted na Mungu wetu. Kiasi ambacho saa zote ni yeye tu anatembea kichwani, ni yeye tu. Yaani mpaka ufike mahali sasa unamwambia Mungu, hebu ni adjust kidogo ili niendelee na mambo mengine. Maana amekutawala sana. Usipotawaliwa na Mungu utatawaliwa na dunia. Ni mawili tu. Utawaliwe na ulimwengu huu au utawaliwe na Mungu mtakatifu. Muulize jirani yako, mwambie nani anakutawala? Ukitaka kujua nani anamtawala, mwambie anatafutaga nini sana. Kile ambacho unakitafuta sana ndicho kinachokutawala sana. Kama watu wote wangempenda Mungu kama shekeli, tungekuwa na malaika wanatembea na sisi kama vile walivyokutana na Yakobo, mwili, damu na nyama. Haleluya. Umepata Ufunuo wa Yohana. Moto wa upendo unapopungua, Mungu huanza kupata shida na wanadamu. Mimi nikwambie, unaweza usitende dhambi, lakini kiwango cha kumpenda Mungu kikishapungua, Mungu anaanza kupata shida na wewe. Sio kwa sababu umefanya dhambi yoyote, umepunguza mapenzi yako kwake. Sikiza nikwambie, hata kama wale wenye ndoa, unajua watu wengi sana wanafikiri wakileta vyakula, wakaleta mavazi, ndio wanaonyesha upendo wao kwa wake zao. Sikiliza nikwambie, akiwa kwao hivyo vitu alikuwa navyo. Hawajafuata hivyo vitu, amekufuata wewe. Kama una mahusiano ya karibu na wewe, hata umwekee nini. Ngoja niliweke kwenye bracket, maana hilo ni la wakubwa. Nitaongea siku ya wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema wanawake 7 wataenda kwa mwanaume huyu mmoja. Anasema tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako. Maanake mwanamke anapoenda kwa mwanaume sio mavazi anafata, sio chakula. Ni ile nafasi Mungu aliyoiweka hapa moyoni. Maana kila mtu ana hiyo nafasi. Ukikosa hiyo nafasi hutaoa wala hutaolewa. Hiyo nafasi ikishaamka tu utaanza kusikia mtu anaomba, Mungu nipe mke, Mungu nipe mume.
Hata kama unanena kwa lugha kama katapila, hiyo nafasi Mungu huwa haigusagi. Maana ikifunikwa utaoa. Kwani hujawahi, kuna masihi yote ulishawahi kumuona mpako mafuta sana, ana mafuta makubwa na hajaoa au hajaolewa? Ni Paulo tu ambaye hakuoa. Kwa sababu mafuta hayashughuliki na hapo. Hapo Mungu ameweka ili wanadamu waongezeke duniani. Ni hekima yake. Hivi naongea na mtu mmoja. Wanandoa ni kama nimewasaidia kidogo. Wewe acha kumletea mke, mwambie chakula iko hapo. Iko hapo. Alafu ukishamwekea hapo wala huonekani. Kule kwao alikuwa anakula, alikuwa anavaa. Kwani ulimkuta amekonda? Ungekonda ungempenda wewe? Karibu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ngoja nikwambie, Mungu kwetu ni mume. Si unaelewa hii? Mungu kwetu ni nani? Juzi Mungu alinifundisha somo moja, nikamwambia mke wangu, I say, Mungu amenifundisha somo. Huu. Haleluya. Hii Biblia hatujaifahamu. Nakwambia kweli. Kuna vitu Mungu akijifunua, wewe unakuwa mshamba kwenye Biblia. Mungu asifiwe. Okay, Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Kuna saa Mungu anahitaji upendo wa dhati kutoka kwetu. Kama kuna kitu Mungu anamisi ni upendo.